Kabla hujatoa hela yako mfukoni kununua kamera yako ya kwanza, kuna mambo 7 muhimu lazima uyazingatie. Hii itakuokoa pesa, muda na majuto ya baadaye. Karibu tujifunze pamoja. Kwa majina naitwa Yussuf Nahoda, ni content creator. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mambo mbalimbali ambayo yanaelimisha masuala ya ubunifu na teknoloji. Bila kupoteza muda, twende tukaangalie mambo 7 muhimu ambayo unapaswa uyazingatie. Jambo la kwanza ni lengo lako nini? Je, unataka kamera kwa ajili ya video, picha au zote kazi mbili? Hii itakusaidia kuchagua kamera inayofaa kwa ajili ya matumizi yako kama ni kwa ajili ya video au picha. Jambo la pili, aina ya kamera unayotaka. Kuna aina kuu mbili, kuna DSLR pamoja na mirrorless camera. Hii ni mada ambayo nimeizungumzia kwa ukubwa, nimekuwekea link kwenye description, nenda kaangalie utofautishe baina ya DSLR pamoja na mirrorless camera. Jambo la tatu, bajeti yako ni kiasi gani? Tenga bajeti ambayo unaweza kuimudu. Kumbuka kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika ili uweze kufanya kazi za videography au photography. Kwa mfano, unatakiwa kununua memory card, betri ya ziada, tripod, mic, taa na mambo mengi mengi. Kwa hiyo angalia kamera inayokidhi mahitaji yako bila kuvunja bajeti yako. Jambo la nne ni sensa. Tunaposema sensa, tunaangalia mambo makuu mawili. Kuna full frame pamoja na crop sensor. Tunapozungumzia full frame sensor, hii ni moja kati ya aina za kamera ambazo zinakuwa zina sensa kubwa na inakuwa inachukua eneo kubwa zaidi la mwanga kutoka kwenye lenzi, na faida yake kuu inakuwa inatengeneza picha zenye ubora wa hali ya juu na unaweza kuitumia kwenye mwanga mdogo, yani low light, na inakuwa inatengeneza depth of field, uwezo wa kupata background blur nzuri zaidi. Tunapoangalia crop sensor ni kitu gani? Hii inakuwa ni aina ya kamera ambayo zinakuwa zina sensor ndogo kuliko full frame na ukubwa wake hutegemea na brand, lakini ni faida yake kuu ni upatikanaji wa kamera na lenzi ni rahisi zaidi kulinganisha na full frame. Jambo la tano ni video resolution na frame rate. Angalia kama kamera ina uwezo wa kurekodi 1080 au 4K, frame rate kama 24 frame per second, 30 frame per second au 60 frame per second. Hii hupelekea kuweza kupata picha zako au video zako kuwa cinema au slow motion. Kwa hiyo hii inakufanya wewe kufanya video ambazo zina ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kuangalia resolution pamoja na frame rate. Jambo la sita, port za mic, headphone na HDMI. Kamera bora kwa video inapaswa kuwa na mic input ili uweze kuboresha sauti yako, headphone jack kusikiliza unavyorekodi, vile vile HDMI out kwa live stream au preview kwenye screen kubwa. Jambo la saba na la mwisho, upatikanaji wa lenzi na accessory. Angalia kama una uwezo wa kupata lenzi tofauti tofauti za kubadilisha, betri za ziada na kadhalika. Kamera kama Canon, Nikon na Sony zina accessory nyingi zinapatikana kirahisi hata hapa kwetu Tanzania. Tambua, kununua kamera ya kwanza sio lazima iwe ya bei ya ghali, bali iweze kufaa kwa kazi zako. Zingatia matumizi yako, bajeti na uwezo wa baadaye ili uweze kuboresha zaidi. Kama umependezwa na mafunzo haya, like, comment na subscribe kwa mfululizo mwingine wa mafunzo ya ubunifu.